Nikukaribishe sana mtazamaji katika kipindi chetu cha leo. Sehemu yetu ya kwanza ya site tunaongelea kuhusiana na ujenzi wa nyumba kibiashara. Ni jinsi gani unaweza ukaanza mwaka kwa kujenga nyumba za kupangisha, nyumba ambazo zitakupatia kipato, lakini pia ujenge nyumba zilizo bora. Kwenye fahari ya nyumba tunaongelea kuhusiana na urembo wa nyumba, hasa urembo wa gypsum pamoja na design za kuta kama hizi hapa. Ndio tutaongelea kwenye sehemu yetu ya fahari ya nyumba. Kipindi cha leo ni kizuri sana. Ni wewe tu kuangalia toka mwanzo hadi mwisho wa kipindi uweze kujua ni jinsi gani uweze kujenga nyumba za kibiashara, lakini pia uweze kufanya finishing nzuri katika nyumba yako. Karibu sana katika kipindi cha leo. Niandikie maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv. Pia tembelea kwenye akaunti za social media, andika East Africa TV kwenye Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Pia unaweza kutembelea kwenye akaunti yangu, andika Basilisa_John na utoe maoni yako pale kuhusiana na kipindi hiki cha leo. Karibu sana katika kipindi cha ujenzi. Fundi, mambo vipi?
Safi, mambo?
Ah, safi bwana. Naona upo site hapa bwana.
Safi. Tuko site, karibu.
Asante bwana. Habari za kazi?
Karibu sana. Tunamshukuru, karibu sana.
Asante bwana.
Safi, mambo yanaendaje?
Mambo yanakwenda vizuri.
Safi, habari za huko kwenu?
Safi.
Safi, karibu.
Asante.
Karibu tujumuike.
Na mimi maisha yangu site.
Hata mimi naona.
Kama unavyoniona hivi, mtazamaji, nipo site, maisha yangu site na mjini tunakwenda.
Ehe. Kabisa, kabisa, karibu sana.
Safi. Shukrani.
Karibu sana Basilisa.
Nashukuru.
Karibu kwa kututembelea, tunashukuru sana.
Nashukuru sana.
Hii kama unavyoona, hii ni sitting room. Hii ni apartment. Ni kwa ajili ya wapangaji. Hii nyumba tumejenga apartment kwa ajili ya wapangaji. Ni familia nne.
Ni familia nne.
Ni familia nne ambazo zitaishi hapa.
Kwanza tunaposema nyumba za kupangisha zinakuwa na sifa ipi? Ili mtu ajue kwanza anajenga kwa kibiashara. Na ukijenga kibiashara lazima upambane kuhakikisha kwamba unapata kitu kizuri kwa gharama nafuu. Hebu tuambie.
Mimi kwanza nilichoangalia, mtu anayekuja kukaa hapa avutiwe na nyumba yenyewe. Kwa sababu cha kwanza biashara mtu aipende. Baada ya hapo mtu atakaa kwa sababu ameipenda. Lakini vingine vinakuja baadaye. Kwa mfano nilichokifanya hapa kwenye hii nyumba, sijajenga nyumba kubwa, tumejenga nyumba ndogo ambaye mpangaji atakaa labda ni mmoja, ambaye hana familia kubwa. Ni ya familia, sio ya familia kubwa. Ndio maana tumejenga chumba kimoja, sebule, jiko na choo.
Bas. Bas. Na sebule hii umeijenga ya kutosha sana, yani kama ni mtu mmoja tu anakaa hapa maana yake nafasi ni kubwa.
Kikubwa ni uhuru. Na hata unapokuwa unatembea wewe kwenye nyumba yako kujiachia, ukishajiachia unakuwa huko huru zaidi. Kwa hata mtu akikwambia utalipa 400,000 kwa mwezi, utatoa kwa sababu uko huru zaidi. Na ndio maana umeona nimefanya kitu kikubwa. Nyumba hii imekuwa kubwa, yenye kupendeza, na ikiisha nitakwambia uje uitazame kwa mara ya pili kwa sababu itakuwa bora zaidi.
Sasa hapa kwenye hatua hizi awali za ujenzi, sasa hivi kwanza mko katika stage gani?
Sasa hivi tunamalizia kujenga kozi tatu za mwisho. Tukimaliza hapa tunakuja na kupaua. Baada ya kupaua tunaendelea na finishing.
Ubora umeuzingatia kwenye kuanzia unapoanza kujenga msingi?
Kwanza nimechimba msingi, nimemwaga zege. Nikajenga kozi zangu 6 za foundation. Kuna sehemu nyingine kwa sababu zimeinuka zimekuja mpaka 7 mpaka 8. Pia nikafunga mkanda ambao nimefunga chuma kama kawaida. Baada ya hapo nimepandisha kozi 10, nimefunga tena mkanda wa zege na nondo. Baada ya hapo nimejenga kozi 3.
Na kingine kwenye hii nyumba nikiangalia ni urefu. Kwa nini umejenga nyumba ndefu sana? Eneo hili kuna joto sana.
Nimejenga nyumba ndefu kwa sababu Dar es Salaam ni joto. Wakati wa baridi kunakuwa kuna baridi, wakati wa joto kunakuwa na joto zaidi. Maana nimeweka madirisha makubwa na nyumba imekuja imeenda hewani. Nyumba iwe na hewa ndani. Hata ukifungua madirisha nyumba inakuwa inaleta hewa ndani nzuri.
Hapa tofali unazotumia ni zile zenye chipping au za mchanga ambazo zimeboreshwa?
Hizi tofali ni za mchanga ambazo zimeboreshwa, zimepigwa tofali kwa kiwango kizuri. Ndio maana hata ukiangalia tofali zangu hamna tofali zimekatika chini. Tofali zina ubora kabisa. Zimepigwa kwa mashine ya umeme na zimepigwa kwa kiwango kinachotakiwa.
Tukiangalia eneo hili hapa, umejaribu kupandisha msingi kwa kiwango kikubwa. Faida yake ni nini unapojenga, ukijenga nyumba ikiwa juu?
Nyumba unaweza ukaijenga, ulijenga miaka iliyopita ikawa iko juu, lakini kesho ukasikia nyumba inazidi kushuka chini. Au la, kama haujaweka paving chini, mvua inapokuwa inanyesha inaondoka na mchanga. Kwa nyumba kama haijakuwa na msingi mzuri, tofali zinaning'inia. Kwa hiyo baadaye nyumba inapoteza ule ubora wake. Na ndio maana tumenyanyua nyumba vizuri, imekaa kwenye ubora ili isisumbue hata baada ya miaka 30 mbele, 40,
Na kwa muonekano wa eneo hili hapa, ndio ukubwa wa vyumba vyote vilivyo hapa.
50. Kwa muonekano wa eneo hili ni ukubwa wa vyumba vyote vilipo hapa, kwa sababu anayechukua nyumba hii, anayechukua nyumba hii na nyumba ile, kipimo ni kimoja.
Na kingine ni matoleo. Kwa hapo mbele kutakuwa na varanda.
Ya, kwa hapa mbele kama unavyoona kuna kibaraza hapa mbele nimeweka, kwa sababu nilikuwa nakimbizana nimalize huku hizi, na hapa nitasimamisha nguzo. Kutakuwa na vibaraza vyote kama unaona zile nondo zimetoka pale kwa ajili ya kusuka nondo za kuingia pale ili kibaraza kisimame.
Kwa sababu ni nyumba ya kupangisha, ni nyumba ya biashara. Labda unaweza ukatuambia, watu wangependa kujua, waweze kujua na wenyewe wanaotaka kufanya investment za nyumba, kwa sababu ndio uwekezaji ambao thamani yake inakuwa kila siku, si ndio? Labda utuambie kwa hii room hapa inaweza ikamgharimu mtu kiasi gani mpaka kumaliza? Maana umesema ni chumba, sebule, jiko pamoja na choo peke yake.
Nyumba nzima hii imetumia tofali 4000 mpaka kufikia hapa. Yaani mpaka inamaliza.
Room
Kwa room portion hii moja ambayo yenyewe itakuwa inatumia tofali 1000. Maana hizi ni familia nne. Kwa hiyo maana familia nne sawa na tofali 1000 kwa kila familia.
Kwa kila familia.
Tofali 1000 ni sawa na shilingi milioni 1. Ukipiga hesabu mara kujenga, ufundi, kupaua kwa hii portion moja inaweza kugharimu kwenye milioni 7 mpaka 8. Na mtu anakaa huko ndani.
Na mtu anakaa.
Yes.
Sasa kuna sababu ya mtu kuendelea kupangisha kweli?
Mimi naona kwenye kupanga nyumba ni maamuzi. Ila hata ukiangalia kwenye ujenzi ni kuamua. Yaani ujenzi ukiamua kujenga, unajenga kwa kipato kile kidogo kidogo ulicho nacho. Kwa sababu mtu anafikiria labda niwe na milioni 100, milioni 200 ndio nijenge nyumba. Nyumba inajengwa hata kwa shilingi 15,000.
Naona huku ujenzi unaendelea.
Na huku ujenzi unaendelea. Hii ni familia ya kwanza kama ulivyoona. Hapa pana familia ya pili ambayo yenyewe ukiangalia ilivyo ile na hii iko hivyo hivyo.
Aha.
Yaani kilichopo pale ndani ndipo kilichopo hapa.
Hakuna tofauti.
Hakuna tofauti.
Hii ni sebule vile vile.
Hiyo ni sebule vile vile, hapa ni jikoni, kule utapata room na kule ni toilet yake.
Safi.
Ndio.
Na hapa
Hapa napo hii ni varanda pia na yenyewe pia iko hivyo hivyo.
na hii pia, na hapa mafundi wanaendelea kupandisha.
Hapa mafundi wanaendelea kujenga kama unavyoona, wanaendelea na kazi, na baada ya hapo tukimaliza hapa tunaendelea kuunga kule, kwa sababu nilikwambia ni familia nne.
Okay.
Familia nne ikiwemo na hii ambayo inaendeleza hapo nyuma. Hapa mbele palikuwa pana mafremu, kwa hiyo tumeamua kuwa frame kubadilisha nyumba ya wapangaji. Kwa sababu kwetu huko eneo la biashara kwenye mafremu hamna.
Oh.
Kwa hiyo ni bora watu walale.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli. Na kwa hiyo sasa hivi hapa ni kozi zinapandishwa juu.
Unamalizia kozi zile tatu za mwisho.
Safi.
Baada ya hapo tunaendelea na upauaji.
Ah.
Kama unavyoona tofali mnazo.
Fundi, mambo vipi?
Safi kwema?
Shwari.
Karibu bwana.
Naona uko hapo juu kabisa.
Nipo bwana.
Unapiga ishu gani?
Ndio hiyo ujenzi bwana fundi.
Ah. Lakini sasa ile tuliongelea habari ya tofali, na tofali zenyewe ndio hizi hapa.
Ndio. Tofali ni hii.
Sasa mtu akitaka kupima tofali bora anafanyaje?
Sasa si unaiona hii tofali basi sasa? Hii tofali imekuja hapa haijakauka vizuri. Kama unaona bado ni mbichi. Lakini hebu iangalie hii tofali.
Haimeng'unyuki kabisa.
Haimeng'anyuki kabisa. Na angalia tofali zote, hakuna kipande zilizokuja hapa. Hata kimoja. Maana tofali ni bora.
Wow.
Na ndio maana tunatumia hizi tofali.
Unachagua vizuri.
Unachagua tofali nzuri na unaangalia tofali bora ambayo itajenga haina madhara. Kwa sababu unapojenga tofali mbovu, ratio ya tofali na ratio ya mota ambao unajengea wewe itakuwa tofauti. Kivyovyote nyumba itapata athari. Kwa sababu ujenzi unategemea na ratio.
Yaani ratio ya tofali ikiwa nzuri, basi ujue na ratio ya mota itakuwa nzuri. Tofali nyumba itakuwa iko imara.
Haitaachana.
Haitaachana. Isipokuwa ukijenga tofali ambayo ina ratio ndogo, nyumba lazima itaachana kwa sababu ratio ya mota itakuwa iko juu zaidi.
Na hapo ndipo ufa unapoanza.
Unapoanzia hapo Na nyumba inabomoka.
Na nyumba inabomoka. Mwenye nyumba anamlaumu fundi.
Lazima kulaumu.
Na wewe hutaki kulaumiwa.
Na mimi sitaki kulaumiwa.
Unataka watu watoe namba zako za simu.
Nataka siku zote niendelee kuwa juu.
Kila anayeulizwa anasema bwana fundi Fred Mapunda.
Mapunda.
Shukrani sana.
Mimi ni Alfred Mapunda, ni fundi wa ujenzi na hii ni moja ya kazi yangu ya ujenzi ambao nimeufanya, na hapa tuko site. Hii ni apartment ya familia 4. Tumejenga toka chini mpaka kumaliza, na kazi zangu nafanya ujenzi wa kuanzia chini mpaka finishing. Kwa hiyo hapa tuko kwenye hatua ya kwanza. Tukimaliza hii hatua ya kwanza tunasogea hatua ya pili ya upauaji. Baada ya hapo tutaendelea na hatua ya finishing. Napatikana Ukonga, Dar es Salaam kwa namba za simu 0718 42 85 69 au 0767 57 92 68. Karibuni sana.
Mtazamaji wa kipindi cha ujenzi, haya ndiyo mambo ya site. Hizi ndio story tunapiga tukiwa site. Ni story nzuri ambazo zinakuhamasisha na wewe kujenga. Tunapoanza mwaka huu, fikiria na wewe kuanza angalau na chumba, sebule, jiko pamoja na choo. Hiyo ndio hatua ya kwanza unaweza ukaanza nayo, na baadaye ukaweka matoleo. Sinaruhusiwa kuweka matoleo?
Unaruhusiwa kuweka matoleo. Unaweka matoleo na unajenga nyumba kubwa kwa kuungaunga hivyo hivyo mpaka unajikuta unakuwa na nyumba kubwa mtu bila kuzani nyumba hii ulianza vipi.
Hayo ndio mambo mazuri, na hapa tupo na fundi Fredi Mapunda, mtaalamu wa masuala ya ujenzi. Tuko site hapa, tunajenga apartment 4 hapa. Ni nyumba nzuri za kupangisha, lakini nyumba hizi unaweza pia ukabadilisha ikawa nyumba yako ya kuishi kwa hatua, ukaanzia hapo. Na leo ametudadavulia hapa akatuambia milioni 7 unaweza ukajikuta umeanza kuishi kwako. Na mimi nakwambia ukipambana ukajenga na ukatafuta na kiwanja cha milioni 2, kwa hiyo milioni 10 mtu
Milioni 10 unanunua kiwanja, unajenga na nyumba kama hii, unalala nyumbani kwako.
unaanzia hapo.
Unaanzia hapo.
Na maisha baadaye Mungu anaweka mkono wake.
Na maisha baadaye Mungu anaweka. Lakini usisubiri milioni 10 uipate yote kwa pamoja, hapana. Ukipata 500,000, ukimpigia simu Mapunda, atanunua tofali 400, 100,000 atalipa mafundi na nyumba itakuwa imesogea.
Kidogo kidogo.
Kidogo kidogo utajikuta mwisho wa siku umemaliza.
Safi. Hayo ndio mambo mazuri. Niandikie maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv. Pia tembelea kwenye tovuti yetu ya www.eatv.tv. Unatoa maoni yako kuhusiana na kipindi cha leo. Pia tembelea kwenye akaunti zetu za social media, andika EAST Africa TV, unatupata kwenye Twitter, kwenye Facebook na kwenye Instagram. Kote huko unaweza ukatoa maoni yako kuhusiana na kipindi cha ujenzi. Pia tembelea kwenye akaunti yangu ya Instagram, andika basilisa_john na utoe maoni yako pale kuhusiana na kipindi cha leo.